Ambaye lazima ufanye na uangalie na Mungu. The Bible says in Romans chapter number 9 and verse number 4, who are the Israelites? They are the people pertaining covenant, the promise and the law. Lakini walizungukwa na maadui, wakakuwa hawezi kula, hawezi kunywa, wamenyongwa, wamekaliwa, njaa ikawaingia,
Ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana
ambao ni Waisraeli waliofanywa wana
na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake.
na the glory na maagano, waliopewa sheria, the covenant and the service and the promise of God.
And the promises.
Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Unaporuhusu adui azunguke maisha yako, azunguke ndoa yako, azunguke biashara yako, utakuta ya kwamba you are just but zero grace, no profit, no sales, hakuna kitu kinaendelea kwa ndoa, hakuna kitu. Ile iko ni mabishano, ile iko ni kelele, ile iko ni fitina, ile iko ni njaa. Na njaa ikiingia kwako, ile ambayo hutaki kula utakula. Hawakutaka kula punda, lakini waliuziwa kichwa cha punda, that pieces of silver. We need to rise to the occasion na kumwambia Bwana mambo yabadilike. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yes, lazima tuinuke watu wa Mungu. Lazima tuinuke kiwango, tujue ni nini kinaleta shida. What is the cause? Walikuja kwa Yesu wakamwambia, tuambie what happened. Ni mama yake alitenda dhambi ama ni mtoto? Akawaambia sio hivyo, it is for the glory of God to be manifested. Maana tunatafuta visababu, what happened? Nini kinaendelea? What is happening? Nini kinaendelea katika maisha? Ufike kiwango hii ya kwamba ukatoka juu, wewe ukashuka viwango vya chini, na saa hii kile unakula ni kichwa ya punda, na upewe bure, unang'ang'ania because it is also scarce, haipatikani. Why? Somebody alihusika, mtu alihusika, mtu alihusika, mtu alihusika. Mfalme wa Ashuru alihusika, alikuja kuzunguka maisha yako, akasema aende tu Nairobi, akasema aolewe tu, lakini hata akiolewa ile shida na milima nitamuweka usiku na mchana, hakutakuwa na amani, hakutakuwa na baraka, na pesa yake akilipwa kutoka na hiyo kazi, nitatoboa mifuko yake, oh, nitamwekea kisirani, nitaandaa kitu mpaka yeye hatakuwa na furaha. And you know what the Bible says? And Jesus came that we may have life and have it in abundance. Hapo John 10. Where is abundance life? Abundance life, kuna uzima, kuna uponyaji, kuna kutembea katika baraka za Bwana, kuna kutembea katika baraka za Kristo. Abundance life. Abundance, utele. Utele. Elisha akamwambia Ahabu, kimbia utoroke usinyeshewe, nasikia sauti ya mvua mingi. The abundance of rain. Nasikia the abundance of rain is coming. Kimbia utoroke usinyeshewe. Mtu wa Mungu, kwa nini maisha haya? Kwa nini tunakaa hivi? Nini kiliendelea? What happened? Ni mfalme ngani? Ni mkuu wa anga ngani? Ni utawala gani umekuja umekusunguka? Imekuwa ya kwamba hata kwenda ushago miaka 2 inaweza pita. Are you here? You are just here. Kile unasupport ni kutumia mama 200 ya sukari. Na hiyo imekuwa ni kama kiwango. Mama anajuanga akikupigia simu 200. You can't go beyond that. Why? Kuna mfalme alishika. Kuna mtawala aliingia.
Kuna utawala unafanya kazi. Kuna ufalme unanena. And that's what the Bible says. Then in Colossians chapter number 2 and the verse number, I think it's Colossians. Let us go there to Colossians verse number 16. Because mimi nimekuja nikuletea habari njema. Ule nabii wa Mungu alikuja akawaambia, tomorrow by this time, tomorrow by this time, unga mzuri utauzwa katika malango ya Samaria. Kesho unga ya ngano ya chapu, nasikia good luck, ya chapu itauzwa, utaiona ikiingia kwa nyumba yako.
Basi mtu usiwahukumu ninyi.
Unasoma Wakolosai 1:16.
Kolosai.
Wakolosai 1.
Kwa kuwa katika yeye
Makua kwa sababu ndani yake
vitu vyote viliumbwa,
all things were created
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
in heaven and on earth,
vinavyoonekana na visivyoonekana,
unseen and invisible. Ah, my God. Unseen and seen, visible or invisible. Yes, endelea kusoma.
ikiwa ni vitu vya enzi
Either thrones,
au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake
dominions, principalities, and the powers. All things were created by him and for him.
na kwa ajili yake.
Umenielewa? All things were created by him and for him. In John chapter number 1, verse number 3, maandiko yanasema nini? And all things, those who were created, were created by him, and nothing that was made without him.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa yeye.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Mimi nimekuja kukuletea habari njema nikwambie, hata kama maadui wamekuzunguka pande zote, njaa iko kila pande zote, kwa mifuko, kwa tumbo, kwa kila mahali, nimekuja na habari njema nikwambie, kuna mmoja ambaye anaitwa Yesu. Vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake, naye ndiye kichwa cha kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja nikwambie, hata kama walinena wakiwa kwa madhabahu zao, wakiwa wanatoa dhabihu zao na ibada zao, wakakamata wakafunga, wakanena nini, lakini nimekuja na habari njema nikwambie, mtu wa Mungu, as a servant of God, as a prophet of Most High God, ya kwamba kesho yako itakuwa bora, ya kwamba mawazo ambayo mbingu inakuwazia ni mawazo mazuri ya kukupea kesho yenye baraka na neema. Kama unaamini sema yes.
Yes.
Anzia 19. Okay, tuanze 15. Nasema hivi: wherefore I also after heard of your faith in the Lord Jesus Christ and the love unto all the saints, cease not to give thanks for you, mentioning of you in my prayers, that the Lord God, our Lord, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and the revelation into the knowledge of him. The eyes of your understanding may be enlightened, that you may know what is the hope of his calling, what are the riches of the glory of his inheritance in the saints, and what is the exceeding greatness of his power to us who believe, according to the working of his mighty power, which he wrought in Christ. This power, this greatness, This inheritance, utajiri na uweza, mamlaka, nguvu aliziweka ndani ya Kristo, which he wrought in Christ when he raised him from the dead and he set him at his own right hand in the heavenly places, far above all principalities and the power and the mighty and the dominion and every name that is named, not only this world but also that which is to come. And he has put all things under his feet and gave him to be the head of all things to the church, which is his body, the fullness of him that filleth all in all. Uweza na nguvu na mamlaka. Mtu wa Mungu, but the Bible says in the days of ignorance, wakati ambao hatukujua, Mungu alijifanya ni kama haoni. But now we have read. Ndio Paulo anasema macho yetu yatiwe nuru, macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tukapate kujua tumaini na wito ya wateule na utajiri ulio ndani ya Kristo utendao kazi ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba walikuzunguka ukakula na shida, na tumekuletea habari njema ya Kristo Yesu ambaye alishamfufua kutoka kwa wafu, amemketisha katika mkono wake wa kuume in the heavenly places. Na maandiko yanasema na vitu vyote akaziweka miguuni pake, naye ndiyo kichwa cha kanisa, naye ni utimilifu wa vyote katika vyote. Simama kwa miguu yako. Mimi nimekwambia mwaka tunapomaliza mwaka usiende tena kulia. This Christmas na kupata mwaka utapata vile ulipata last year. Nakwambia mambo itakuwa mazuri. Kuna kitu ambacho mbingu inaumba katika maisha yako. Natangaza hiyo hali ya ukiwa iondoke kwako. Sema amen. Natangaza hiyo hali haitakuwa yako. Haitakuwa yako, sema amen. Nasema hiyo hali sio yako, sio yako Grace, sio yako. Sio yako. Sio yako. Sio yako. Bwana asifiwe sana. Walikaa kwa njaa, wakaanza kukula mavi ya njiwa. Unajua tukuli mavi ya njiwa physically, lakini kuna vitu tunapewa, naona hii kiini chao. Hii ni nini sasa? Hii imetoka wapi? Unasikiwa unajibiwa na mtu, umemuuliza habari za nyumbani, ile swali anakupea. Kwanza saa hii mvua imenyesha nyesha, tunaanza kupata kunde na nzoko. Unaambia mtu, ha? Okule, unaniuliza nini? Maneno ya mvua na una shamba. Unauliza nini? Haunjalima, unauliza nini? Nasema hiyo roho inakatika kwa jina la Yesu. Hiyo roho inakatika. Hiyo kifungo kinaondolewa. Hiyo kifungo mwaka mwingine, kama majira kama haya, hata wewe utakuwa unajua vile mvua inaenda. Hata wewe utakuwa unajua kulima.
Amen.
Nisikize Mama Fiesta, mwaka ujao majira kama haya, hata wewe utakuwa na shamba yako. Utakuwa unajua kulima, utakuwa unajua kunaenda aje, utakuwa unajua sasa kumefika wapi, mvua imenyesha ama kuna nini. Nataka unisikie Grace, hivyo ndivyo itakuwa. Hivyo ndivyo itakuwa, maana Mungu amewaunganisha na waume wenu with a purpose. Sitaki kuingia hiyo area, but with a cause, ili ya kwamba unapoingia hiyo njangwa iondoke. Mungu akutumie, you become a deliverer to that family in the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo hali ya ukavu iondoke, hiyo hali iondoke, hiyo hali iondoke. Kitu nataka kusikia ni pastor, twende tufungue nyumba. Pastor, nimenunua shamba. Pastor, kuna ngari. Pastor, kuna ploti.
Pastor, kuna hii, nimepata visa, nimepata passport, I'm traveling, I'm doing this, I'm doing this. And that is what we need to do. Bwana Yesu apewe sifa. And itakuwa na wimbo wetu as from now. Nasema kuanzia leo, yeyote alikuwa amekamata hiyo roho ya njaa iondoke kwa maisha yako in the mighty name of Jesus, na uanze kuohema zaka, uanze kupanuka, uanze kumiliki, uanze kukula ukishiba, uanze kumazika, uanze kujenga, uanze kutawala, uanze kutawala. Maana mfalme wa Ashuru leo anaondolewa, leo anaondolewa, leo anaondolewa.
Yes.
Neno lasema hivi ya kwamba wakati neno la mtumishi lilitoka, Mungu alitumia useless people. Useless people wenye ukoma ndio walitumiwa na Mungu. Mungu unajua walikuwa wametupwa, walikuwa wametupwa, walikuambia you are nobody. Mungu yani aliwatuma. Sasa wakasemana, tukikaa hapa tutakufa, tukirudi mjini tutakufa, kuna njaa. Sasa ile imebaki ni tuende kwa jeshi ya Wasiria. Wakitua, anyway, we are meant to death. Wakituhifadhi ni sawa. Na wakaanza kutembea. Na wakaanza kutembea. Na neno lasema it they started moving. Mungu amplified their footsteps. Wakasikika kama majeshi, majeshi, majeshi. Washuru wakasema, hey, nitukwelewa hapa tuondoke. Israeli wamekuja na wafalme wengine kutupinga ili tuondoke. Wakakimbia. Wale wenye ukoma walipopika wakakuta chakula, wakakuta dhahabu, wakakuta mavazi, wakabeba mara ya kwanza, wakakula wakashiba, wakaenda wakavisha, wakarudia ya pili, wakirudia ya tatu wakasema, haya hapana, hii ni mingi, hatuwezi. Tutumane mjini brother zetu, hata kama walitukataa wakuja wachukue. Wakatumana, wakakuja wakabeba. Asubuhi yake kama neno la mtumishi wa Mungu likatimia, ni ya kwamba katika malango ya Samaria unga msafi uliuzwa kwa shekeli 2 na unga wa ngano uliuzwa kwa shekeli 1. Mungu anaweza tumia mtu yoyote mradi tu akufikie. Mtu anaweza tumia mtu yoyote, wewe hama katalaba. Yani Mungu amtoe from nowhere, akitafuta koleta, akitafuta wewe, akisema Job yako wapi? Niliambiwa kazi yake, niliambiwa is a good man, ako wapi? Ndio natafuta. Yani huyo mtu mako Bwana amloketi, anapokuja kwako, anapokuja kwako asikuje mikono mikavu, akuje na ushuhuda, akuje na baraka. Ule mama alikuwa anachukua kuni 2 akapigia mtoto wake, akatumua mtu mhitaji, akatumua Elijah. Elijah alipoenda pale kula, mama alimpea. Maandiko yasema nini? Kwa miaka 3 miezi 6 wakupungukiwa na unga na mafuta. Yaani Mungu anatumianga wale wanyonge, wale yani watu tu. Mungu akutumie mtu. That's why maandiko yanasema Abrahamu alikaribisha watu wengine, kumbe ni malaika. Kumbe ni malaika. Wewe Mungu atumane kwako tu. Wenye ukoma, some useless people watumane. Nje walitiwa mafuta na nani? Maandiko yanasema na Elisha akatumana mmoja wapo ya nani? Mmoja wapo ya wana wa manabii. Wakaenda wamtie Jehu mafuta. Walipoenda kumtia, wale walikuwa na Jehu pamoja wakamuuliza, na huyu mtu mguruki ameenda wapi? Maana alionekana ni is a madman. Where is that madman? Ameenda wapi? Lakini ni madman na Jehu ako na mafuta. Haleluya. Yeye ni madman lakini wewe uko na baraka. Yeye ni madman lakini niko na mboma. Oh, ni madman lakini ninaendesha. Yeye ni madman lakini nimeinuliwa. Unasema sio mtu lakini mimi nimeinuka. Nasema Bwana tumane kwako. Nasema Bwana wainue wenye ukoma. Oh my Father, wakuwe msaada kwako, wakuwe msaada kwa maisha yako. Yes. God uses the weaker vessels. Vyombo vidhaifu. Unajua Unaweza hudumia mtu, kumbe huyo mtu ndio gateway ya your greatness. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna ndugu mmoja aliketi kwa gari na mama moja na binti zake watatu, na yule mama akapatwa na homa fever, akaanza kutapika, binti zake wakasumbuka sana. Naye ndugu anaenda South Africa na gari. Sasa wanaenda kuvuka border ya Zimbabwe. Akasumbuliwa katika roho, akakemea pepo, come out, mama pona. Wakifika kwa mji wa Harare, mama amepona. Wao wakatoka wakaenda kula, wakarudi tena kwa gari, wakaendelea na safari, wakafika kwa mji mwingine boda, ndio wavuke sasa waendelee. Wale wakatoka wakaenda kula. Mzee ule ndugu alipoangaliwa passport yake akarudi kwa gari. Ule mama akamuuliza, mbona wewe tukienda tunakupata tu uko hapa, hata maji ungenunua? Roho wa Mungu akamwambia, it is a time, tell your story. Akamweleza, akamwambia, unaponiona hapa, fare yangu ni ile nimelipa tiketi, kwa mfuko sina kitu. I'm going to South Africa kujaribu maisha. Nimeitiwa kazi ya kinyoshi, ndio naenda kunyoa huko, lakini niko na Yesu. Ule mama akamwambia, na wewe si uko na, you have a lot of power anointing, nimepona. From today, from today, kile unahitaji kwa huduma nitasimama na wewe. Ndugu, badala ya kwenda South Africa kunyoa, alienda ministry. Alienda ministry na kila kitu kikakuwa provided mpaka akapata resident passport. Kenya anakujanga kusalimia familia, alibeba all the way from Kitale akapeleka wapi? There is somebody God can connect to you, maisha yako yakuwe bora. Mradi your attitude, umeipokea aje, umemhudumia aje? Petro akamwambia, tumechoka usiku kucha hatukupata kitu, but by your word tutatii na twende. Ndiyo nimejaribu, nimeona wengi, but by your word let me tii, wacha niende. Alipoenda alikuja na mavuno. Mimi nimekuja kutangaza ya kwamba today is the end of your catastrophe. Leo njaa iishe kwako, leo mahangaiko yaishe kwako. Yeyote anatawala maisha yako tunamng'oa kwa jina la Yesu, na wewe uendelee to excel in the things of God. Inua mikono yako mbele za Bwana, ukishafunga macho yako sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo kila roho inaonizunguka ya kunifinyilia, kunigandamiza, kukula vitu zangu, kunizuia nisiinuke, nisiende mbele, hiyo roho ninaipinga na kuikataa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, asubuhi ya leo, kila roho inayonizunguka ya kunifinyilia, kunigandamisha, kukula vitu zangu, kunizuia sinuke, nisiende mbele, hiyo roho naipinga na kuikataa kwa jina la Yesu.
Iondoke mbele zangu.
Iondoke mbele zangu.
Mfalme na utawala wa giza uondoke mbele zangu katika jina la Yesu.
Mfalme na utawala wa giza uondoke mbele zangu katika jina la Yesu.
Inua mikono yako, somebody worship the Lord. Mwambie Bwana, kuanzia asubuhi ya leo nimekataa kuzuiliwa, nimekataa kuzuiliwa. Bwana, nakataa kuzuiliwa, nakataa kuzuiliwa. Natamani uniongoze Bwana, nakataa kuzuiliwa, nakataa kuzuiliwa. My Father, my God, utukuke uonekane, ukatende wema Bwana, utukuke my Father. Oh, wewe ni mwaminifu, wewe unastahili Yesu. Asubuhi ya leo tawala, navunja kila nira, naondoa kila minyororo, nasema kila minyororo inayonifunga na kunizuia, minyororo ya uchawi, minyororo ya uganga, minyororo ya masikini, minyororo ya ukoo, damu za ukoo, kilio kinaoliwa kutoka makaburini za kunipinga, kunizuia, ninavunja hiyo roho, nasema inavunjika, nasema inakatika, nasema inasambaratika in the mighty name of Jesus. Asubuhi ya leo, chochote cha kunipinga katika ulimwengu wa roho, maneno waliongea, ibada za kishetani walizoinua kinyume na maisha.
Yangu, kinyume na watoto wangu, kinyume na nyumba yangu, kinyume na biashara, kinyume na kazi yangu. Asubuhi ya leo nasema fire, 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 nasema moto, moto, nasoma kila mishale, nasoma kila nguzo, nasoma kila utawala, ninatawanya kwa moto, ninapiga kwa moto, ninavuruga kwa moto, ninavuruga by fire, ninavuruga kila kamati za wakuu wa giza, watawala wa giza, kamati mbaya kwa kutunga maovu, wanaonena kinyume, wa kunizuia na kunibana. Asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, hiyo kamati naivuruga, nasema naivuruga, navuruga in the mighty name of Jesus. Marabozekakata, rebabababazaya, marekekekekete, ramamamazaya, marabobozekete. Somebody pray, pray, pray. Mwambie Bwana naondoka, nasema naondoka, nasema naondoka, naondoka kwa hali, naondoka kwa masikini, naondoka kwa viwango vya chini, ninaondoka, nasema naondoka, nasema naondoka, nasema naondoka. Oh my Father, wakati umefika, majira njaa ya kuondoka kutoka viwango vya chini. Oh, ninaondoka, ninapepea in the name of Jesus. Hey! Shakatala mama saya makata baba. Oh yes. Waisraeli walikuwa na njaa. Ni watu wa Mungu, ni watu wa ahadi, ni watu wa maagano ya Mungu, lakini wana njaa. Wamezuiliwa, wamekamatwa, ndoto zao, mawazo yao yamekamatwa, wamewekwa chini. Huwezi kuimba wimbo mpya, maanake unauliza maisha yangu ni machungu, sasa nitaimbaje? Oh my God, rabasaka katababa. Natangaza kuanzia leo mambo mapya, mambo mapya, mambo mapya, mambo mapya, mambo mapya, mambo mapya, mambo mapya. Nasema mambo mapya, nasema mambo mapya inaanza kuundwa katika ulimwengu wa roho. Mambo mapya, mambo mazuri, mambo ya neema, mambo ya kibali. Oh Baba yangu, utukuke Bwana, utukuke Yesu, uinuliwe Bwana. Na kuabudu maana ni wewe Bwana, na kuabudu maana ni wewe Bwana, na kuabudu